Sasa hivi mambo yamekuwa mepesi sana yani. Yani kitambo mambo yalikuwa magumu, lakini sasa hivi swala la kudeti pia umekuwa kwepesi mno. Unapita sehemu unakuta wanafunzi wa form 1, form 2 wanadeti, lakini kitambo hiko kitega swala la kudeti, yani wewe mwenyewe kwanza unajifikiria yani mara mbili mara tatu, unataka kumtokea mwanafunzi mwenzako, unataka kumfikishia ujumbe, lakini unaufikiria mara mbili ule ujumbe kwamba da, yeye kwake kumfikia sio tatizo, ila yeye akichukua zile data akizipeleka kwa mwalimu wa darasa hali itakuwaje? Wengi sana mapenzi yao yamevunjikia hapo juu. Kudeti ngoma imekuwa nzito kwa wanafunzi, lakini sasa hivi unapita tu from nowhere unakuta watu washakuwa kwenye mahusiano, wamechekiana jana Facebook, leo wapo kwenye mahusiano pamoja. Kuhusiana na swala lingine pia kudeti na wamama watu wazima, hiyo ndio pia imekuwa shughuli nzito sana, lakini kwa sasa hivi ngoma imekuwa nyepesi na rahisi mno. Kitambo huwezi utamfata wewe mama mtu mzima utamwambiaje au utamwanzaanza vipi? Unafikiria kwanza jibu linalokuja kichwani kwamba utaonekana wewe huna adabu, lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba wewe utaonekana ndo mjanja zaidi, kwa sababu umejiongeza, yani zaidi ya vile anavyowaza yeye, wewe umewaza mara mbili zaidi, na tena inawezekana akakupatia mpaka zawadi. Kwa hiyo swala zima la ngoma kwa sasa hivi kuwa nyepesi, imekuwa nyepesi kwenye sehemu nyingi sana, hata kwenye mchezo wa mpira yani tumekuwa tunaona zamani ilikuwa mpaka upambane ufike hiyo Simba na Yanga, he, kimbembe chake kigumu sana, lakini sasa hivi tunaona wachezaji wengi kawaida sana wanaweza kufika kwa kupambania ndoto zao, mwisho wa siku tunaona wako kule. Lakini zamani ukikutana na bondia unakutana na bondia ambaye ana maneno mengi, ila katika swala nguma, swala la ndondi utafurahi wewe mwenyewe. Lakini sasa hivi tunakutana na mabondia maneno mengi, ila uwezo wa ulingoni unakuwa wa kawaida sana. Mtu kama rafiki yetu amekuwa kila siku maneno mengi, ila ulingoni tumekuwa tunamuona kila siku anaonyeshwa yeye kazi. Lakini cha kutofautisha ni hivyo, zamani kwamba mtu anapigana sana alafu malipo machache, lakini siku hizi imekuwa kinyume, yani kiwepesi, yani mtu anapigwa sana alafu anapata mapato kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi zamani na sasa ngoma sasa hivi kama imekuwa nyepesi sana kwenye idara nyingi sana, zile ambazo nyingine wewe unazijua ni nyepesi, hebu tuwe tunapenyezeana hapa hapa kwenye kurunzi letu hili la mambo yetu, au sio? Asante pia.